Ai, si nilishonewa na ule mmoria na alitumia karibu mita 2 ya
Bebe!
Wamere, ha Wadro.
Sio. Sio huyu huyu. Ukile huku weka atia.
Wadro.
Hutusaidiangi kupika kila saa. My nails, duara, duara, duara.
Wamere. Wamere, mlianza kukua marafiki na Wadro lini? Na si wewe ulimwongelea vibaya venye mtoto wake aliolewa na Muhindi.
Ni utumie macho uone sasa mimi ndio rafiki yake, na ukiendelea kutusumbua nitakukalia uso wewe. Hautatusumbua. Sasa Wamere hatakuwa akiongea, ni mimi nitakuwa nikiongea.
Huyu ni sports woman wangu.
Yes.
Ni nini imekuleta huku?
Happy Easter.
Isa ya nini? Ni chakula imemleta huku na hata apikangi. Sema kucha zangu zitaharibika.
Neke wala ikia kana kanua unatayataya na sio kwako.
Kwani unaona kama unaweza nifanya nini? Hebu acha kwanza niketi vizuri. Unaona kama unaweza nifanya nini wewe?
Sio kwako huku, si nimekuja kwa my friend.
Nimuinue juu. Niambie tu ngwe, nimuinue juu.
Wamere.
Nimuinue.
Wamere, ni nini mtume?
Akuinue, akuinue.
Nikuinue saa hii.
Kwani mumechikana muniingililia Wamere, na nimekuja kukupatia habari njema, nimekuja kukuitia jahe za mtoto na unanikuja unaniingilia.
Jahe ya nini? Jahe ya nini? Jahe tunapikanga huku kwetu. Huyu anakuja kutuambia nini? Aroka huko weka atia.
Sitaki hiyo jahe yenyu. Kama wewe guys, my friend, unaweza nifanyia kitu ulinifanyia, I will never forgive you.
Okay, ni nini nilikufanyia Wamere?
I will never forgive you.
Hatukutaki huku wewe.
Okay, todo wewe spokesman, nini nilifanyia Wamere?
Niekuuma we, nitakubeba.
Niume, mubebe, mubebe.
Hey, dume, dhesa.
Niakue, utoke ama akubebe.
Nikuinue juu. Wewe huwezi nishinda kilo wewe. Naweza kuinua hapa saa hii na hakuna kitu unaweza nifanya.
Muinue.
Tauma.
Na si ninataka
Tauma. Na alikuwa ananiambia ati niambie ule mhindi wangu apewe watoto wake kazi. Simpei.
na si nimekuja kujua Wamere, mbona siku hizi anishiki simu?
Uende ukule ndengu huko, huku tunapika nyama, mapochopocho zote ziko hapa.
Wamere, so uliniita kwako uniaibishe.
Unataka akubebe. Mubebe, mchikanie na huyu.
Dume.
Wamere, kwani ilikuwa muni
Toke.
Dume.
Wamere, si ninatoka.
Na hizi maviatu zake. Shika. Toka toka goka goko.
Yaani Wamere uliniita kwako ukuje uniaibishe.
Toka nje. Dume. Nisirudie tena. Nikuone na huyo rafiki tena.
Wamere.
Nikuone.
Wamere.
Nyathi akaikare kuu, anakuja kukuambia njahe njahe nini?
Wamere.
Eh? Njahe nini?
Wamere.
Mtu asikusumbue. Saa hii ni mimi nitakuwa nikikuongelelea. Pia ni nani?
Babe, where are you going to?
Yeah. I mean, I have.
Okay, so where are you going with the suitcase? I'm not used to you traveling with a whole bag like this. Ama what errands are you going to run?
There's nothing in there. There's nothing. There's nothing you can see.
Okay. Huh, that's nice. The way you normally pretend you're Mr. Nonchalant, you don't do flowers, you're not a simp, you don't see what women. Aha. So you have the guts of buying other people. So this thing is really possible. Just not to me, but to other women, huh?
Before you started accusing me, did you even want to know where the flowers are going to? They are going to perish in your arms. You've not even asked me.
Seriously, babe, are you even serious?
You've not even asked me where the flowers are going to. You don't want to know where the flowers are going. You're just concerned about yourself.
Oh, okay, fine. Where are these flowers going to?
Huh? I have a tender to supply roses.
Hey! And if, okay, let's say you have a tender.
Now I can't even work. I can't even work.
Is this what you're going to do?
Now I can't even work.
Babe, seriously.
Now I can't even work. I'm supplying this at bar next door.
Where were you taking these flowers? Oh, so you sell land and flowers to bar next door.
I mean, now even working is now a problem. Even working, where I'm making money. When you're eating fish in this house, do you want to know where they come from? Have you ever asked me, now we're enjoying milk. Where did this money for milk come from? Did you ever ask me? But now when it's roses, now you have a problem.
Talking about this? No, we were talking about roses.
Now you have a problem. Yes, I'm supplying them to bar next door. I got a tender. Because they have two events on 13th and 14th. 14th, they have an event called Love After Midnight.
Okay, fine, fine, fine. It's fine, fine.
Okello Max will...
No. Listen.
I'm telling you so that you understand.
You.
Okello Max will be performing on 13th, Love After Midnight. And then on the 14th, there's going to be a Valentine's party for everyone.
No, this is very clear.
And roses are going to be given for free.
That's why you never invited me.
Ladies will come.
Ladies are coming.
I'm working there.
Babe, seriously, it's Valentine's.
I'm your provider here, but there I am a service provider. You can't come there.
So you didn't have any plans for me on Valentine's, but you had other plans for people at bar next door, women that you don't even know. Where you're going is where I'm going.
You cannot. You know you want to come to my place of work.
Yeah, Mm-mm.
Now you want to come and spoil for me.
It's an event.
Now you want me to look like a fool.
No one even will know my girlfriend.
That's what makes you believe what you want.
If that's what you don't want.
Okay, believe what you want. You believe what you want.
Okay, we are going. We are all going.
Believe what you want. Believe what you want.
Wherever.
And in fact, these flowers,
Yes, if you don't trust me, you can believe what you want.
you know what? It's fine. You go, do your own things and come with the girls.
Babe, the only job that is giving me that income, you want to come and spoil it. Now you want to come to the place of work so I can be fired, so you can be happy. So it makes you happy.
I'm not trying to cause any drama, babe.
So it makes you happy.
I just to show our love.
I better just quit that job. Let me just quit that job. Let me quit that job.
No, no, please, babe. Okay, I'm sorry.
Let me just quit that job.
Okay, no, babe, please, no, please don't no.
In fact, let me refund them their money. Let me tell them to cancel Okello Max, not to perform there, so that you are happy.
Listen, no, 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 but I'm sorry.
So that I just make you happy. Let's just stay here so we can be happy.
Babe, listen, I'm sorry. No, I'm sorry for being too loud and everything.
Let's just stay so we can be happy.
Hebu cheki hivi.
Abu simama huko na hata hujaweka deodorant.
Yes, shika basi ucheke.
Na uko unajipaka deodorant. Huyu ni nani?
Deodorant. Si like ni mtu nataka uone hiyo video, acha ianze. So unaona
Ni nani huyu? Kwao ni wapi?
sasa sijui ni wa mtandao, sijui kwa ni wapi. Sasa hii video wa kwanza anaingia anapiga gate haifunguki. Wa pili, wa tatu anaingia gate inafunguka, ameagua msichana.
Sasa inafaa inisaidie na nini?
Haifai kusaidia, si utacheka.
Ha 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 ha. Nimecheka. Mimi sioni kitu ya kuchekesha. Unajua ni nini inafaa inichekeche? Nikiona kachocho kangu. Nikiona sahii ninaitwa chocho. Ha, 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 ha. Nitacheka. Nitacheka kama dama. Nitacheka. Lakini sahii hakuna kitu ambayo inaweza nichekesha. Ona wewe umeshaingia ligi ya unemployed right now. Ona hauna chochote. Nduri wira, kazi ni kuangalia memes.
Lakini sasa ni
Hizi memes zinakusaidia na nini ukichida kuangalia asubuhi hadi jioni?
sina tusaidia tu kucheka.
Hii maneno ni meme, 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 meme asubuhi hadi jioni.
Sasa maadhi
Ati oh, inakuchekecha.
sasa hizo ni gani?
Ha, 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 ha. Nimecheka. Sasa enda tafuta kazi. Tukagie. No here aha.
Kuna kengine kapili eka kama icio mathi ngwendaga gukuonia.
Toka hapa. Mi sitaki kuona.
Angalia zile jacket wamevaa.
Sasa wakivaa hizi jackets zinakusaidia na nini? Si hizi ni jackets zao zenye wamenunua na pesa yao.
Enyewe.
Wewe ni nini umenunulia mimi kama msasi?
Enyewe.
Eh?
Ni.
Eh?
Hey. Kwani kuna shida nikikaa hapa kwako?
Wewe unajua sasa na hii miaka yako unataka kunionyesha nini? Hauna kazi, kazi kutoka asubuhi hadi jioni ni kuscroll simu, kuangalia memes na mambo za technology. Hii kunikula kichwa. Tajeherera, niondoke, nenda.
Hautaki kuona kengine?
Nenda, nenda.
Kuna kengine?
Usijaribu kunionyesha kitu ingine ya demonic.
Haya, sawa.
Jina la Baba ni ngome langu. Nikubalie nikusalimia, manake leo nasikia nikiwa katika ndani ya roho. Naona wewe, oh. Wewe utakuja kupanuliwa mahali pako pa kazini. Kazini utapanuka, na utapanuka tu kidogo, utapata hata watu wa kukusaidia. Wewe nakuona. Sijui mbona naonyeshwa kitu kama 65 inch, 65 inch, 65 inch. Pia naona kitu kama PS. PS. Sijui mbona naona PS na naona hapo kando yako umeiekelea juu ya fridge. Fridge, fridge, fridge. Oh my God, you are going to be the best in your field. Wewe kaka, wewe kazini wewe utapanuka, utapanuliwa. Na sijui kama kwa hiyo kupanuka, sijui kama unaweza nunuliwa mchungaji hata kama ni maji kidogo, manake
Niko na 65 bob.
yes, ni sawa, itasaidia. Manake hata naona you are tapping into the spirit.
Yes.
You are tapping into the spirit.
Yes.
65, 65.
Yes.
Asante sana. Endelea kupanuliwa na upanuke, na upanuke.
Ah, brother. Hey, umepotea kanisa hadi nikasema nikuje nikuangalie. Kwa nini unakaa ni kama umeogopa bana? Maisha inakuogopesha nini? Eh? Unajua kitu unafaa kuogopa kwa hii dunia pekee ni Bwana. Eh? Mimi nashtuka siku hizi hadi wachungaji wameogopa, wanachukua mabodyguard left, right and center, mabodyguard, mabodyguard. Ila mimi nachungwa na damu. Eh? Mimi hakuna kitu naogopa hadi hiyo kifo. Kifo siogopi.
Chini, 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 chini.
Msitue, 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 msitue.
Leta hiyo TV. Simu, simu, leta simu.
Shika, shika, msitue, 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 chukueni.
Simu. Kila kitu leta.
Wewe si ndio nimeombea hapa? Eh? Si mtu nimeombea hapa.
Leta 65, kazi imepanuka. Leta hiyo 65.
Pole, pole, pole.
Mbio mbio.
Sawa.
Leta hiyo, beba hiyo.
Shika, shika.
Wapi five?
Pole pole.
Wapi five? Wapi five?
Pole pole pole. Shika. Ni.
Chini, chini.
Pole pole.
Ai. Sikuwa nimeibiwa.
Thank God tuko uhai.
Hakuna Hapana.
Thank God tuko uhai.
Eh? Nimeibiwa.
Imagine kama wangetutoa uhai. Hiyo ndio kitu unafaa ushukuru. Eh?
Umekuja na hao wezi.
Sijakuja na wao sasa ni mtu nimeombea huko mimi nimekuja na yeye kukuibia kwa nini? Eh? Hii kitu kwanza shukuru Mungu tuko uhai kwanza. Shukuru kwanza tuko uhai. Eh? Na kwanza watu kama hawa wezi ni watu unafaa uonyeshe love. Manake Yesu alisema atarudi kama mwizi.
Mwizi gani? Eh? Nataka kuniambia Yesu ndio ameniibia? Fuata. Fuata Yesu wako. Toka.
Sasa hii unaweza jua kama matatu za Rongai bado zinabeba.
Hizo Biblia.
It is finished.
Baby! Valentine.
Valentine is coming.
Valentine. Cheki, nilikuwa nafikiria eh? Mimi na wewe. Sawa sawa. Valentine's mtu wangu. Karura Forest. Ushanipata? Nature walk. Hewa safi. Tukipiga tu mlege tukiongea story ya future yetu. Unanipata? Unaonaje? Unaonaje?
Sasa wewe nikuulize, tukiwa hiyo Karura, simba itokelezee anze kutukimbiza. Wewe unaweza kimbia? No, ni swali. Don't shoot the messenger, ni swali. Simba ikiweza tukimbiza unaweza kimbia? Sasa hizo idea zako, hebu sema idea nyingine.
Sawa, haya. Mimi na wewe. Kwa gari yetu.
Gari yangu, si gari yetu eh.
Sawa basi gari yako. 14th. Road trip. Polite, sawa? R&B pale polite tukipiga piga tukiongea about future yetu. Unanipata? Unaonaje?
Na unajua ukiongea hivyo mtu anadhani uko na akili. Mtu atawezi jua. So, uko na pesa ya mafuta ya gari?
Si nilikuwa nafikiria kampuni ishakupatia do.
Wewe hata usikia aibu kutumia mafuta yenye kampuni na niekeanga. Na unasema tu. Wewe usikia aibu? Hiyo idea pia sitaki. Hebu sema idea nyingine.
Sawa basi, sawa. Si lazima tutumie do. Mimi na wewe kwa hii keja. Sawa? Tuende tu movie, tu ndo Netflix tu polite. Movie tu one after the other. Nini? Tulie. Tunajua pia saa ingine pia mapenzi haihitajingi do. Unaona? We can do zero budget.
Nakusikiza.
Unaonaje?
Sasa wacha nikwambie, ideas za Valentine ni za watu wako na pesa. Watu wenye wanafanya kazi. Kama mtu afanyi kazi hakuna Valentines. So jua unajua unanga kazi, there is no Valentines for you. Umesikia? Mimi hata idea yenye naweza na unaweza fanya, nataka hiyo siku ya 14th, chuna chuna maua uende huko Tao CBD, huko ukiuzia couple. So unaona at least utapata pesa. Hebu enda uoge, nimekuwekea maji yako kwa bafu. Ukimaliza uende kitchen ukule. Silia, ukweli tu mimi nasema, mimi unajua mimi husema tu ukweli.
So wacha si tukimbie. Tulikuwa na mahali tulikuwa nakimbia kamiti.
Hapana, hapana, mwezi acha chakula bana. Chakula nilikuwa nishaitisha na iko ready.
Chakula tena. Tumeshiba hata hakuna mahali pa kuiweka.
Iko ready. Chakula juu iko ready, mungeuma kitu.
Tutakula siku nyingine.
Mungeuma kidogo.
Tutakula siku nyingine. Tutakula siku nyingine.
Eh bro, unasema tumekula na hatujakula kutoka asubuhi. Tumbo inaga aibu bana.
Najua hata juu ya heshima. So wacha si tukimbie.
Tumbo inaga aibu.
Tuta nini? Si ni sawa?
Chakula hii
Asante lakini.
Ah, lakini naona hata tulikuwa na tufike huko 5.
ndio hii chakula bana.
Eh?
Ana tuko 4. We still have time. Tuko na 1 hour hivi.
Eh?
Eh, wacha tumeume.
Si tulikuwa tumeshiba.
Umesema huyu hakuwa kule?
Eh?
So I think unaweza msaidia na maji.
Oh, hata
Sa karibu maji.
Eh? Ni beef eh? Eh?
Tamu ina slap mbaya.
Ni beef. Beef wet fry.
Wet fry.
Unaweza leta tu. Taonja.
Hey, ni aje handsome?
Eh, hivyo ndo unaitanga wanaume hapa wakipita.
Hey, unakaa fit ni aje? Ah, kwani kuna shida? Si umenibamba tu like unakaa tu fit.
Ah, okay.
Hebu 360.
260 gani?
Ah.
Wanaume ni straight manze. Hii ndio tunaangalia unaita.
Ah. Si tufanye hivi, si unaweza nisaidia namba yako alafu tutabonga manzi.
Unataka namba yangu?
Ah.
Eh, na hii gari yako. Hii soto watafutia ni Uber tukienda
Date mahali.
Ah, wewe usijali na gari, mimi kwa na gari mingi, hii ni ya kupiga tu malap manze.
Ala, oh, kuna gari kadhaa, si peke yake.
Yeah. Haya, hii hata ni ya kupeleka nini?
Sawa, haina shida. Nitachukua namba 07.
Si, aha.
Acha nikuwekee. Ndio namba yangu.
Sasa si tutabonga.
Haina shida, tutabonga.
Sawa.
Mzee mzima.
Kifaya.
Mazee nimecheki manzi fulani hapo wa Uber amechukua namba yako jo.
Au si manzo uba mzee. Huo si manzo uba, huo ni manzi fulani hapa. Amesema jo ameipenda vinakaa, so amechukua namba, lakini ameniambia kuna magari kadhaa. So si hiyo peke yake.
Ulai. So ako loaded mbaya.
Eh, ako na doo huyo. Ako na doo. Acha tuone vitakuwa.
Uko vizuri mzee.
Si ndio? Sio, unajua lazima pia madem pia wapange pa.
Mimi nakucheki. Bana jo.
Wapange pange, afai tu. Afai kuwa natusumbua sumbua. Ah, tanikata ndio huwa ananicall.
Nana call.
Eh. Ah, fiti kabisa, inakuwaje?
Hello, niaje? Ah, sio ndo namba yangu.
Wewe ndio namba yako?
Eh, si nitakupigia maybe kesho tu plan date ama?
Okay. Haina pressure. Alafu sasa nilikuwa nataka kuuliza kitu, unajua jo tumejuana tu sahi, lakini manzi nilipata kitu kingine urgent mbaya.
Mhm. Aha.
Nilipata kitu kingine urgent, nilikuwa nataka 2K urgent tafadhali.
2K urgently.
Eh, 2K urgent tafadhali. Alafu nitakurudishia by end month.
Lakini si tumejuana saa hii. Sasa hizo ni gani?
Ai, kama huwezi patia na 2K surely, awe ni red flag. Cancel tu hiyo namba yangu, delete number. Delete number, delete number.
Buda kata hiyo simu nini wewe?
Jo,
Bro, dem mwenye atoboki, dem stingy unapeleka naye wapi?
napeleka nayo wapi sasa?
Dem 2K, 2K ni kitu nakataa.
2K ndio ai.
Nongemwambia aje akupeleke trip Diani.
Basi angeweza aje, angekubali.
Angekubali. Ama ungemtia hata 20K acha na 2K. Ungemtia angetoa.
Angetoa huyo.
Bro, madem stingy.
Huo ni.
Where were you yesterday night?
I went for a meeting.
What meeting?
I went for a meeting with some government officials.
Oh, wow, you went for a meeting with some government officials?
Yes, and I was wondering why you were calling me.
You even deactivated your phone so that I cannot reach you. You know what you did?
No, they told us to put our phones on silent.
Why do you keep on lying every single day?
And we got to a point we were told tuache simu nje.
Were you not in Habanos yesterday night? Have you checked their Instagram stories? You did dancing with women. Now you're telling me you went to G for a meeting with delegates. Are you serious?
But we went for an after party after that. After the meeting, we went to have fun. In fact, me, I didn't want to be there.
You keep on lying. You're just lying.
I didn't want to be there. I didn't want to be there. But I had to.
To make the matters worse, I called your mom. She's not even picking. Yo, I don't know. I just feel like this is too much. You're not being fair.
Mama yangu, you call my mom.
Yeah, I thought something had happened to you. Then I see you on some...
Imefika mahali ukinikosa unapigia mama yangu.
Are you
You know, let's say I was cheating. Okay, sawa. Let's say if I was cheating, inaeleweka. Sawa, tuseme iko kando, cheated, sawa. But mama yangu,
trying to guilt trip me?
unapigia mama yangu juu umenikosa.
I wanted to know where you are.
So now you want my mom to think ill of me. Ajiambie kijana wake anakimbia left right for real. When all I'm doing is looking for money for us.
It is your mom for crying out loud.
So niachane na hizo mkutano tukule nini?
I just wanted to know uko wapi.
I should stop those meetings so we can eat what? So you can be happy. Niachane hizo meetings, tukae hapa, tuhamishwe, tuende kwa nyumba so that you can be happy.
Hata wewe unajua haukuwa meeting. You know that. You just lying.
So you can be happy.
You keep on breaking my heart. You keep on just...
Tukae sisi wote. Then unapigia mama yangu. Imagine you'd rather accuse me of anything.
I thought your mom knew where you are.
Say I've cheated, say I've done what?
That's why I called her.
But you call my mom. You're calling my mom.
So I'm not supposed to call your mom in case of anything?
You think that's the right thing to do?
In case something happens to you, I'll be the one.
You think that's the right thing to do? Now my mom is wondering why you're calling.
Nikubalie nikusalimu because what I'm going to tell you today is going to change your life completely. Allow me to ask you to stand up because I have your message specifically for you. Yes? Nikiangalia hapa kando, there is no car, which means you don't have a car, true?
True.
I can tell you the reason why you don't have a car. I can see you every time you're talking to God. You're telling God, God, work with me. God, work with me in every step that I make, in every step that I make, in this journey that I'm walking. Are you getting me? I can also see you have applications in your phone that are tracking your walking steps. Leo inakwambia you have walked 6,032 steps and you want to be blessed with a car. To add salt into the wound, I can see you supporting Liverpool. Liverpool that says you never walk alone.
Liverpool, ulijuaje?
I told you I have a message for you. I can see. Oh, you have a girlfriend. Yes?
Yes.
You have a girlfriend. I can see your girlfriend getting married to a pilot.
Pilot?
Pilot, unajua venye nimeinvest hiyo dem. Eh? Pilot na mimi ni veterinary tu.
Pole, unajua ni venye maybe unaweza kuwa unamtreat na unyama. Pole.
Nyama kitu gani? Toka hapa. Useless. Ng'ombe.
Da, mchungaji.
Ile kuchunga najua ni kuchunga chai.
Sasa
Poa sana.
unataka
Cheki, nataka ndio nifanye hivi mama manicure na pedicure.
manipedi?
Nataka hivyo eh.
Hebu toa kwanza miwani nikuone.
Sasa miwani na pedicure.
Toa miwani nikuone ndio nikuamini.
Nasema nataka unifanyie manicure na pedicure.
Oh.
Ni mwanaume mgani anafanyanga manicure pedicure?
Eh.
Kwani wewe hiyo side nyingine?
Azi, si ni manicure tu na pedicure hii, maanisha tu mimi nafaa kwa hiyo side nyingine.
Hapana. Hivyo ndio inamaanisha.
Unataka kutengenezewa zishine kama za Oga Obinna?
Eh. Kwanza za Oga Obinna zina shining unaziona hivi kwa video.
Haimaanishi kitu yoyote, si ninataka tu nikae poa tu hivyo.
Mwanaume ni kuparara. Sawa sawa. Hata naona una shine umejipaka mafuta. Mwanaume ni kuparara.
Mwanaume afai akule akuwe na mkono soft. Unadaraje mtu?
Mademu wanatakanga wakishikwa wanasikia kitu imekushika. Wanasikia unagwarwa.
Utadaraje mtu sile unafaa udare mtu unamgwaruza. Unakuwa na love marks.
Unanifanyia huku hivi, unacheki huku kwa kucha, sidaranangi na hapa, ni huku hivi kwa pam. So huku hivi.
Hapana. Uko na zile nini kwa mguu?
Kwanza nimekawia bila kufanyia hizo kusugulia hivi mguu.
Uko na miatoka?
Imekuwa ni kipindili. So mnafanyanga paka hiyo hapa.
Kaa hivyo, mwanaume ni kurarua bed sheets na hizo cracks.
So nyie mfanyangi hizo ma self care nini nini?
Si pengine tukuoshe tu.
So.
Upe tutengeneze nywele. Ah! Guy, Merenio. Hata mtu na imeshine hata mtu anaweza jiona.
Wewe unatembea na kioo fulani.
Najiangalia kwa kioo.
Yeah.
Kioo. Kioo. Hey.
Mayo. Mato wololo, ma wololo nyasachi.
Kama unaangalia vitu zingine yani. Kama unaangalia vitu zingine.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Na maanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation sijui ulale kwa hoteli sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudoze, ni sawa.
Tuseme hujui videographer mngori, eh? Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tuna access. Modifier Music Africa prices zake ni low, mtu wangu. Yani tukiongea hivi hata sijui labda kama imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai. Call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker. Hizi si ni zile mnaonaga Wasafi. Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu. Hapa alafu si tunakupatia psych bro. Si tunakupatia psych. Si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na madale wewe, acha mambo msanii.